Na habari za wakati huu mdau wangu, hope uko good na mimi niko poa. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini natumaini pia weekend yako imeenda vizuri, kama kwenye baadhi ya couples zilivyoenda vizuri. Unajua bana, weekend huwa couples nyingi huwa zinaitumia weekend ipasavyo, vile outing na mambo mengine kama hiyo. Kama unavyojua wadada huwa wanapenda sana mitoko hasa kwenye weekend, na ndio maana ukipitia pitia sehemu za starehe kwa siku za weekend unakuta kumejaa, unakuta full of couples wako pale wana spend weekend yao. Je, wewe weekend yako imeenda vipi? Umespend church kama mimi all the day? Kwamba umespend kanisani yani weekend nzima au ni vipi? Au umespend kwenye viwanja vya starehe kwa namna moja au nyingine? Eh bana, so ndo hivyo. Na kitu ambacho nimepanga kukujuza leo au nimepanga kukujuza siku ya leo ni kuhusiana na hii couple ambayo inaumiza sana vichwa vya watu hapa town. Couple inayo trendi sana kwa mitandao ya kijamii, lakini inayo trendi katika worldwide nzima, kwa sababu bana, huwa wanasemaga ukikaa karibu na ua waridi basi na wewe utanukia, na ndivyo ilivyo kwa star wetu Diamond Platnumz na mtu ambaye anadate naye kwa sasa hivi anayefahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Tanasha bana ameokota dodo. Ni kwamba unajua bana, ukidate na Diamond Platnumz maisha yako yote yatakuwa utakuwa juu. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumfahamu Tanasha, tulikuwa tunamfahamu Diamond, na alipokuwa na date na watu wengine pia tulipata kuwafahamu kutokana na walikuwa karibu na Diamond Platnumz. Sasa hivi tunamfahamu Tanasha kutokana na kwamba yuko karibu na star wetu. So unapokaa na star karibu na star, lazima uzungumzie kwa namna moja au nyingine, lazima ufahamike. Ndipo tunapata kumfahamu Tanasha. Nisiende mbali sana, nisiongee sana, issue ambayo nahitaji kukupa kwa muda huu bana, kama tunavyojua kwamba Tanasha inasemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, na Mange Kimambi dada yetu alituambia kwamba anahisi iko kama miezi 7 hivi. Kwa kama ni ya miezi 7, tutarajie mwezi wa 8 hivi ndo anaweza akapata mtoto. Tutarajie kupata auntie, wale wa kuitwa uncle, wale wa kuitwa shangazi, wale wa kuitwa dada ama whatever, kwa sababu sisi tumeshazoea tu kupokea watoto. Diamond tayari ana watoto watatu, hata huyu akizaliwa atakuwa mtoto wa 4. Sisi tumeshazoea tu kuwapokea, tunajua kabisa hapo akisha tuzaa sidhani kama tutamsikia tena Tanasha kwa Diamond Platnumz, japokuwa hatujui, wao wenyewe ndo wanajua hatima ya maisha yao. Sasa bana, kama tunavyojua Tanasha huwa anakuja kila weekend huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuspendi na huyo mtu wake Diamond Platnumz. Sasa alikuja weekend hii hapa. Napozungumzia weekend ina maana inaanzia Ijumaa mpaka Jumapili. So tangu alivyokuja amekuwa akispendi kwenye viwanja tofauti tofauti, alikuwa akionekana sana yuko na Diamond Platnumz. Kuna ule usiku wa juzi kati alionekana akiwa kwenye klabu ya Elnas iliyokuwa Masaki, walikuwa wakila bata, wakiwa na wanapiga picha huku na huku, wakicheza, waki enjoy, na crew nzima ya WCB ilikuwa pale. Lakini vile vile Tanasha alikuja na binamu yake. Ukiangalia kidogo anafanana, ila kidogo binamu yake sio mweupe kama alivyo Tanasha, na karangi rangi fulani hivi kama maji ya kunde, kako amazing. Na nikaona kuna sehemu fulani hivi kwenye peji za udaku kwa akawa anasema mbona sasa huyu binamu yake nani, binamu yake Tanasha, mbona kaeka kifua wazi, mbona anataka kutamanisha watu wa watu, au anataka dada nani, mtu wa dada yake achepuke na vitu vingine kama hivyo. Kwa wengi sana wakawa wanazungumzia mambo hayo hapo, lakini anyway, hivyo ndivyo ilivyokuwa. So yule cousin wake alionekana sana sana akiwa na Tanasha popote pale atakapokuwepo, hata viwanja hivyo vya bata alikuwa pamoja naye, na hata tunajua kabisa kama Tanasha akijaga huku huwa anafikiaga pale Mbezi kwenye nyumba ya Diamond mpya. Kwa alikuwako siku ile tukamuona huyu kwenye kile kiclip Insta story, akawa cousin wake anaogelea kule swimming au huku akiwa ana spend huku na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ilitokea jana Jumapili, I mean. Jumapili bana walifanya kama party fulani hivi kwenye boti, kama unavyoona hapo kwenye video inavyoonekana, ni bonge moja la party, ila watu wale wanajua kumaanisha wakasema kwamba I mean hiyo party imefanyika, ni Diamond ameamua kufanya hivyo ili kumpongeza Tanasha kwa kuamua kumbebea ujauzito wake. Sasa kitu ambacho kinashangaza, kama ni party hiyo amefanya hivyo kwamba anampongeza Tanasha kwa kukubali kubeba ujauzito wake, mbona kwa wengine ambao wamezaa nao hajawahi kuonyesha kitu kama hiko? Kwa mfano kwa Hamisa Mobetto ambaye hajawahi kufanya naye party, I mean, na hata Zari the Boss Lady, tuachane na Hamisa kwa sababu mahusiano yao yalikuwa kujificha ficha. Zari the Boss Lady, mbona hatujawahi kuona party hata moja aliofanyiwa alofanyiwa alivyokuwa mjamzito, na tunajua kabisa Zari ana watoto wawili. Kwa hiyo yani ni mambo ambayo kidogo yanasintofahamu, japokuwa wao wenyewe hawajasema kama ilikuwa ni party ya kumpokea baby, japokuwa hajulikani mpaka sasa hivi ni baby girl au baby boy. Sasa watu ndo wanamaanisha hivyo kwamba ilikuwa ni party ambayo Diamond amefurahi kwa Tanasha kumkubalia kubeba ujauzito, na ni kitu ambacho sasa hivi hakifichiki. Zamani ilikuwa inafichika, lakini hata ukimuona sasa hivi unaona kabisa Tanasha ana tumbo kubwa jamani. Japokuwa zamani alikuwa anasema oh, mimi nimenenepa tu, lakini hapana, tunajua Tanasha alikuwa slim, alikuwa kipotable, sasa hivi kaanza kuumuka. Unajua mtu kiumuka tu ghafla watu watasema hapa kuna namna. Unajua kuna watu wanajua kumaanisha. So yani ndo iko hivyo. Tanasha kaonekana mabadiliko, watu wakawa wanahisi, lakini sasa hivi hawahisi, ila ndivyo inavyoonekana. Muonekano wa Tanasha ukimuona unajua kabisa huyu mtu ni mjamzito, na ndo kama hivyo tushapata jibu kwamba ni mjamzito wa miezi 7. Sasa hatujui kama umeshafanya DNA, I mean ili kujua, I mean not DNA, wanaita nini, ultrasound, ili kujua mtoto ni atakuwa ni wa jinsia gani ama ni vipi, kwa sababu hata nani huyu, I mean Tiffah, Princess Tiffah bana, walifanya check up wakajua kabisa hapa atakuja mtoto wa kike, na hata kabla mtoto hajazaliwa alishaundiwa akaunti yake Instagram kwamba unaona pale Princess Tiffah hapo bado hajazaliwa, tumekuja kutambulishwa baadaye kabisa. So wasanii hao wenye Laila huwa wanapenda sana kufanya kucheki kwamba ni mtoto atakayekuja ni aina gani, ili wamwandalie mazingira ya kumpokea na vitu vingine kama hivyo, kumnunulia mavitu, kama atakuwa wa kike atamnunulia vitu vya kike, kama wa kiume atamnunulia vitu vya kiume. Ndivyo mambo yanavyokuwa. Sasa hatujui kwa upande wao kama tayari wameshafanya haya mambo au ni vipi, na kama ameshafanya basi tutajua tu, akaunti soon itafunguliwa, kwa sababu bado miezi michache. Kama ni kweli ni ya miezi 7, basi bado ni miezi michache tu ili tuweze kumpokea katoto. So ndo hivyo bana, kwenye ile boti ya hisia watu wamesherehekea sana, wamespendi, wamecheza sana, wamekunywa sana, kama Tanasha anavyoonekana hapo aisee akicheza kwa furaha kila bata na vitu vingine kama hivyo. Hata kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kuna kitu fulani hivi alikiposti kwa kuwashauri wanaume kwamba yani wajitume, usikae tu kwa namna kwamba ni kama wanaume wasijibweteke, wajitume kwa sababu wanawake huwa wanapenda vitu vizuri, vile wanavyowatoa outing, kula bata na vitu vingine kama hivyo, ndivyo ambavyo huwa wanavipenda sana kuliko yani umweke tu nyumbani. Yani weekend aje kusalimia alafu mkae tu nyumbani kutwa nzima mpo tu yani mnapiga story, story zenyewe hazieleweki. So wanawake wanapenda bata jamani. Kwa hiyo Diamond ameshauri hivyo kwamba kama wewe ni mwanaume na una mpenzi au una vitu vingine kama hivyo, basi jitume. Jitume upate pesa, umtoe out mpenzi wako siku moja moja, mara chache chache, sio mbaya. Anakuwa anafurahi na yeye ana enjoy for somehow kuliko vile kumwacha acha tu, unajua. So yani ndivyo ilivyo. Ila ni kweli jamani, wanawake wanapenda bata. Ila sio mimi. Mimi naomba nijitoe. Wasichana wengi huwa wanapenda sana bata hisi, yani ni kwamba ile ukimtoa out ndo anajikuta hivyo, na ndio maana hata Tanasha anahisi hatoki hapo kwa Diamond Platnumz kutokana na mambo kama hayo. Huenda alikuwa haja experience before kwamba kwenye mahusiano yake ya nyuma alikuwa hamna vitu kama hivyo, ila sasa hivi ana enjoy, na ndio maana kila weekend utamkuta Tanasha yuko Dar es Salaam, kila weekend utamkuta Tanasha yuko Dar Tanzania na vitu vingine kama hivyo, na ni kitu ambacho sio rahisi mtu kutoka Kenya hiyo tu anayekaa ukiwa na mtu ambaye yuko hapa tu, I mean yuko mkoa wa jirani tu, kupanda basi kuja ambayo anafika kwa siku moja tu inakuwa ni shida. Inaweza kapita hata miezi, inategemeana na unampa nini mpaka awe na uharaka wa kuja. Unajua bwana, unapomfanya, unajua umfanye mtu awe na shauku ya kukuona mara kwa mara, hata kama anakaa, hata kama mnakaa amuishi karibu, kwamba anaishi mtu mwingine mkoa huu, mmoja yuko Arusha, mmoja yuko Dar, mmoja yuko Moshi, mmoja yuko Dar. Je, unamfanyia kitu gani ili aweze kuja kukuona mara kwa mara, apate shauku yaani natamani weekend ifike haraka niende, unajua. So yani ndivyo hivyo. Ila Diamond ameshauri kwa upande wake kwamba wanaume jamani, mjitume, masela wanangu, yani mjitume, mjitutumue. Wanawake wengi wanapenda bata, kwa usikae tu usijibweteke, tafuta hela ili uweze kumfurahisha mtu wako na vitu vingine kama hivyo. Ila kaongea pointi. Ila ndo hivyo bana, hivyo ndivyo habari inavyokuwa na ndivyo inavyoonekana kwamba Diamond amefanya bonge moja la party pamoja na familia yake, lakini familia yake haijaonekana sana kwenye hizo picha. Ameonekana sana sana akiwa yeye Tanasha na huyo cousin wa Tanasha, I mean binamu wa Tanasha, wakila bata wakiserebuka na vitu vingine kama hivyo vinavyoonekana. Wewe unahisi ni kwa nini Diamond Platnumz amefanya hivyo? Na kama ni kweli ameamua kufanya hivyo, kwa nini basi asingefanya kwenye mahusiano yake yaliyopita? Watu wengi wanasema sana, wanasema Diamond amefurahia mahusiano yake na Tanasha kutokana na kwamba kidogo Umri wake na Tanasha kama unaendana endana ni tofauti unavyokuwa na date na Zari, kwa sababu Zari ukimwangalia kwamba nimfanyie nini huyu, unamwona kama mzee fulani hivi, afu umri unaenda, ukitaka kufanya kitu cha rika lako unaona kama utampunguzia hadhi na vitu vingine kama hivyo. So kidogo amekuwa ameendana, ndio maana Diamond amekuwa ameyafurahia mahusiano yake na Tanasha kuliko mahusiano mengine yoyote, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika kwa Tanasha Diamond hakuwa akiyafanya kwenye mahusiano yake ya nyuma. Na tunajua Diamond amesha date na watu wengi sasa hivi, yani wengi mno. Kuna post yake moja Instagram Diamond ameandika, ameposti pale wakiwa kwenye hilo boti na Tanasha wake, then akaandika caption inayosomeka young, lovely, humble, rich and cute couple. Akaweka na vi-emoji pale vya love, akamtag Tanasha Donna. Then kwenye hashtag akaandika what a beautiful Sunday. Ni kwamba ni Sunday, Jumapili moja iliyotulia na vitu vingine kama hivyo, unajua. Lakini kwenye page yake ya Jay Maudaku aliandika ila katika wanawake wadai Tanasha nyota hana. Yaani kapo imechana mpaka ishtuliwe na ndimu. Hivi kuna team Tanasha humo Insta? Na kweli Tanasha mimi ninavyomuona kama hana timu. Kwa sababu Tanasha bana ukimnani kidogo tu kashakupigia vipini vyake vya Kiingereza Kiingereza na vitu vingine kama hivyo. Unadhani utaishije sasa na mtu kwa namna kama hiyo? Bora hata wale wengine walikuwa, yani Tanasha bana, mimi ninachompendea ni kwamba yeye unaweza ukamsema akakaa kimya, lakini baadaye akashuka na bonge moja la dongo la ngeli au Kifrenchi. Sasa unaangalia na yeye Mtanzania, Mswahili mwenzangu, unaanzaje kumjibu? Mwenzio kaangusha ngeli, utamjibu kwa maneno gani? Ndivyo ilivyo. Lakini vile vile nimejaribu kutembelea page ya Tanasha pia, naye ameposti kitu fulani hivi Tanasha Donna kwenye page yake ya Instagram. I mean, kuna kitu amekiposti na kuandika maneno fulani hivi amazing amazing, kwamba kufurahia au uwepo wake pamoja, kufurahia uwepo wa Diamond na vitu vingine kama hivyo. So yani ni kwamba yani amefurahi ye mwenyewe, amefurahia hiyo bata, I mean amefurahia hiyo outing, amefurahia na vitu vingine kama hivyo. So ndivyo mambo yanavyoonekana na ndivyo mambo yalivyo jamani kwenye mitandao ya kijamii huko. Tanasha yeye ameandika na kusema kwamba thank you God for your blessing. Then akaweka kiemoji cha love, akasema no bad energy can take away these feelings of happiness and peace in my heart. Kwamba anamshukuru Mungu wake kwa baraka hizo. Hakuna nguvu yoyote inayoweza kuchukua feelings zake, yani hisia ya furaha yake na amani katika moyo wake. Even ina maana ameenjoy, anahisi amani sana kuwa na Diamond Platnumz, na ndo furaha yake na ndo amani yake, yani hisia zake zote zimeanguka hapo. Wewe mwenyewe unaweza tu kujionea kwamba jamani, Tanasha kwa Diamond, ui ako hoi afanye nini? Yani ndo hivyo, na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwenye relationship bana. So wengine mpaka yani okay, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Je, wewe nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Unahisi ni kweli Diamond Platnumz amefanya hiyo party kwa ajili ya kumpongeza Tanasha kwa hatua hiyo aliyoichukua kukubali kuwa, I mean, ya kukubali ujauzito wa kuwa na mimba yake, au ni vipi? Kwa sababu na hii yote ni kwa sababu tulishajua kwamba mwaka huu hapa mwezi wa pili wangefunga ndoa. Sasa sijui kwa kuwa sheria za Kiislamu haziruhusu kufunga ndoa mtu akiwa mjamzito, anasubiri mpaka ajifungue ndo ndoa ije, au ndo kwamba akijifungua wanaachana. Jamani, tuzidi kuiombea hii couple kama tunaipenda, maana Diamond hachelewi kama tunavyojua. Je, nini mtazamo wako? Najua nahisi huyu mtoto atakuwa wa kike au wa kiume, na kuachia uhuru wa kudrop comment yako na like pia usubscribe pia, unaweza kubonyeza iko kialama cha kengele hapo chini. Turn on your notification bell. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.